Dr. Kawambwa amekwenda chuoni hapo kwa lengo la kuzungumza na uongozi wa chuo pamoja na wanafunzi kwa ajili ya kulipatia ufumbuzi swala hilo, ambapo mbali na kukiri kuwa kuna taasisi ambayo haikufanya kazi yake ipasavyo hadi hayo yakatokea, amesema serikali itatoa tamko juu ya hatma ya wanafunzi waliomaliza kozi hiyo na vyeti vyao kutokutambuliwa kwenye ajira.
Nimewaahidi kwamba nitakaa na waziri wa afya ili yeye baraza lile la famasia linaitika kwake ambalo lina dhamana na mwendelezo wa taaluma katika fani za famasia, na ndio ambalo lilikuwa ni mwanzo wa mgogoro hapa. Kaa naye na pamoja na baraza lake ikiwezekana, au namna atakapokuwa amepanga, lakini na vyombo vyangu vile ambavyo vinasimamia program katika vyuo vya elimu ya juu ili kuweza kuondosha utata ambao umejitokeza.
Kwa upande wa katibu mtendaji wa TCU Profesa Yunus Mgaya amesema bodi yake haihusiki na mgogoro huo na kwamba chuo hicho kimesajiliwa na kipo nchini kisheria, huku akiwatoa hofu wazazi wenye watoto wao chuoni hapo.
Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala kinatambulika na kinaendesha shughuli zake kihalali kabisa hapa Tanzania.
Baadhi ya wanafunzi walioshiriki kikao cha waziri, akiwemo waziri wa elimu wa chuo hicho Answari Mnyonge, amesema wanafunzi wako tayari kurudi madarasani pale tu usajili utakapokamilika, huku afisa habari wa KIU akielezea athari zilizotokana na vurugu zilizotokea hivi karibuni.
Kwa sababu bodi zote ya famasia, bodi ya maabara na bodi ya medicine ipo chini ya Wizara ya Afya. Lakini wanafunzi tumesajiliwa chuoni au tumeletwa chuoni na TCU kupitia Wizara ya Elimu. Kumbe Wizara ya Elimu yenyewe kabla ya kutuleta chuoni ilikuwa inapaswa kuwasiliana Wizara ya Afya pasina kuleta tatizo hili ambalo limetokea hapa.
Kuna madirisha ya madarasa na maabara yaliyovunjwa na bado hatujatathmini ni hela ngapi, lakini tunaona itafika kwa mamilioni.
Licha ya wanafunzi hao kutakiwa kuondoka chuoni hapo tangu tarehe 8 mwezi huu baada ya kutangaziwa kuwa kimefungwa, lakini bado wameendelea kuwepo kushinikiza utatuzi wa mgogoro huo, huku askari wa kikosi cha kutuliza ghasia wakiendelea kuimarisha ulinzi chuoni hapo. Nikiripoti kutoka katika chuo cha Kampala kilichopo Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.